Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Ni kwa neema tu niweze kupata kibali kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii. Na wewe mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, ni kwa neema tu uweze kupata kibali cha kufika saa hii au kuiona siku ya leo kutoka na mahali ulipo. Inawezekana uko Australia ni jioni, ni usiku, wengine ni mchana, naamini kwamba wengine ni asubuhi. Basi mtoto wa Mungu, ninakualika, ninaukaribisha kwa moyo mnyenyekevu, twende tuungane, tumwambie Mungu ni kweli unastahili, maana tumeelewa, tumeona fadhili zako. Sio ujanja ningeweza kutumia, sio elimu, sio akili, wala sio cheo, na wewe mtoto wa Mungu ungeweza kutumia ili uweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, wala sio fedha ungeweza kutumia ili uweze kununua saa hii, ili uweze kununua siku ya leo, haisingewezekana, lakini tunaishi ni kwa neema tu. Haleluya! Ndio maana ninakukaribisha mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie unastahili. Tuombe. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na kuja kulitukuza jina lako. Ni kweli Baba unatukuka, wewe ni mtakatifu. Uongezeke Baba, nasi tupungue. Uongezeke, uinuliwe nasi tushuke, maana unaoyatenda Baba ni mema. Tumeona fadhili zako, tumeona muda na saa hii ni kwa neema na fadhili zako. Tumepewa taarifa, wengine wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Walihitaji kuiona siku ya leo, walihitaji kufikia saa hii, lakini hakuwezekana. Ila yote natenda kwa mapenzi yako Bwana, maana we umetuwazia mema, maana unajua ni kwa nini umetuwezesha ufika wakati huu. Bwana unatupangia mema, basi tuwezeshe tutende mema yaliyo anayokupendeza Baba, wakati tunaoishi hapa ugeneni, wakati muda tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tuweze kutenda yale kufurahishaye, tuweze kutenda yale ambayo yanakupendeza na kutembea katika kanuni ya njia yako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha na kuanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, tukiomba kutakaswa na kuoshwa, ili tupate kibali maalumu cha kusogelea utukufu wako. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi, unanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Basi nifue, nitakase, uniumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako. Asante Bwana Yesu kwa matoni ya damu yako. Asante kwa kunipa na kibali muda na saa hii, maana ninaishi ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Nioshe na unitakase, unifinyange, uende kunifanya kiumbe kipya. Kisha nioshe, unireweshe kwa Roho Mtakatifu, ili Roho wako kuwe mratibu wangu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana nina neno moja tazata kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Enda kunifundisha kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu ambaye anasogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana ukamrehemu, kamsafishe, mfinyange, mtakase, msafishe, maana ameona kwamba maombi yake amekuwa kelele, amejitambua, na ndio maana amechukua mwamuzo na kusema wakati umefika nimkabidhi mzigo Kristo. Nao Kristo usinyamanze kimya, kwa damu yako ya thamani ukaweze kumwosha na kumtakasa, maana ninaamini ungali umeketi katika kiti cha rehema.
Ukamrehemu mtoto wako wa kiume na kike ambaye anahitaji kuoshwa, muoshe, mtakase, msafishe, maana amechoka na kuona dhambi yake kiandamana naye. Ameiona kikaa, ameiona akiwaza, akifikiria, ameiona kilala, ameiona kikuwa kazini, na ndio maana ameamuru ili ukabisa ambao ni sadaka ondoayo dhambi, ili mfanye kiumbe kipya, ili na maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninakuja mbele zako Bwana nikisema asante, maana niko mbele zako sio kwa ajili ya utukufu wangu, ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili nionekane wa mazoezi, ili ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi nijaze maarifa yako na hekima yako. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu, akaratibu kipindi hiki, akaniratibu, akaniwezeshe, akamratibu msikilizaji wangu. Tandani macho yangu, nyunyuzia midomo yangu ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nileweshe kwa Roho Mtakatifu, maana nisionekane, wewe ukaonekane Bwana. Na ndio maana nasema nitumie kama chombo, nikuwe chombo tu, lakini ukatimiza huduma yako. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Naamini kwamba fungua moyo wa msikilizaji wangu, neno la leo ikamutie nguvu tena, ikamuamshe tena, ikamupe nguvu ya kuomba tena, nguvu ya kusimama tena, maana unatuomba tuombe ili kila mmoja aweze kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana muda na saa hii ninanyamazisha ibilisi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi ukasikie na utawala wako wote, hauna mamlaka ya kuweza kuzuru kipindi hiki wala kumuzuru msikilizaji wangu. Sika saka sika raka saka rika saka ruko sika rika saka rika saka rika saka sika saka rika saka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mbinu zako zote zimefungwa na ujanja wako wote, hauna na uwezo wa kuweza kumuzuru msikilizaji wangu. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyotangulia siku ya leo alisimamia neno la Mungu ambalo litoa katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Maana alizungumza juu ya ulimi. Maana ulimi ni kiungo kidogo ila kimejaa sumu. Ulimi unaweza kubariki na unaweza kurahani. Na ndio maana akasema mtumishi wa Mungu akaelekeza kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wengi kwa ajili ya ulimi, ya maneno. Unatumiaje ulimi mazungumzo yako? Wakati inawezekana huduma na yenyewe inaweza kuharibika kwa sababu ya ulimi, kwa sababu ya maneno. Na ndio maana akatuomba mtumishi wa Mungu kwamba kulingana na neno hili tukubali kutafakari neno tunaolizungumza kabla hujasema. Basi tukamkaribishe Mwenyezi Mungu, tukubali Roho wa Mungu akatuongoze na tuseme wakati unaokubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Ni bora kuwa kimya kuliko kusema. Tafakari, uwe mbali maneno, maana kurahani. Na ndio maana akasema kwamba tusiendelee kurahani, maana tunaporahani nasi tutarahaniwa. Mtumishi wa Mungu akaendelea kusema kwamba basi tukubali kutumia ulimi wetu kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, maana ndilo Mungu anayotaka kwetu. Alituumba tumtukuze, tumuhimidi, tumuinue. Basi tuachane. Kuna wengi wangali na hali ya matusi, ya kutukanana, ya kugombana kupitia ulimi huu, lakini tukubali kuwa kutafakari kabla tujasema neno lolote. Tuangalie kama neno tunaenda kulisema inamtukuza Mwenyezi Mungu, inampa heshima Mwenyezi Mungu, inamuinua Mwenyezi Mungu. Basi ukikuta ni neno ya upumbavu usiseme, unyamanze kimya. Haleluya. Lakini siku ya leo na ujumbe wa leo, neno la leo inakuja kuonyesha kwamba tunahitakiwa kuomba, tusimame kuomba, maana Yesu Aliona kwamba amekataliwa na Baba, maana alipokuwa naomba Getsemani, aliomba, alimuita Baba aweze kumwondolea kikombe hicho, ekalisi hiyo ya mauti ya kutukomboa, ila alikuwa anajua wakati wa kama vile binadamu, kila binadamu anakuwa na hofu na woga ya mauti ya kifo, na ndivyo Kristo mwenyewe alivyokuwa naogopa. Lakini tuangalie tena ametuambia nini, anatusitikizia tuweze kuomba, tukeshe tukiomba, maana miili tuko nayo, miili tunaoivaa ni mizaifu. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoa katika Injili takatifu ya Marko. Nitasoma sura ya 14, nitasoma mstari wa 32 hadi wa 38. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Amina. Kichwa cha neno kinasema kwamba Yesu anasali bustanini Getsemani. Basi wakafika katika bustanini iliyoitwa Getsemani. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa, kaeni hapa wakati mimi nasali. Kisha akawachukua Petro, Yakobo na Yohani, akaanza kufadhaika sana na kuanguki. Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa na kukesha. Akaenda mbele kidogo, akajitupa chini kifudifudi, akasali kwamba kama ingewezekana asipitie saa hiyo ya mateso. Akasema, Baba yangu, kwako mambo yote yanawezekana. Uniondolee kikombe hiki, lakini isiwe kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Kisha karudi kwa wanafunzi wale watatu, akawakuta wamelala. Basi akamuuliza Petro, Simoni, je, umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Kisha akamwambia, kesheni na kusali, ili msije mkaingia katika majaribio. Roho inataka, lakini mwili ni mdhaifu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana maombi ya Yesu katika mlima wa Getsemani, waimbaji ndio waliotunza nyimbo katika somo hili. Maneno ya Yesu, machozi ya Yesu katika mlima wa Getsemani. Maana alivyokwenda, tunaona kwamba alikuwa na kundi yote ya wanafunzi, ya wafuasi wake, lakini aliwagawanya mara mbili. Tunaona kundi aliacha sehemu na baadaye akaendelea tena, akamchukua huyu Petro na Yakobo na Yohane, na wenyewe akiwaacha sehemu, akasogea mbele kidogo, akaenda akaanguka kifudifudi, maana alienda kuomba, alionyesha heshima kwa baba yake. Tumusifu Yesu Kristo. Maana yake aliona kwamba yeye alijua, sio kwamba alienda kuomba bila kujua. Alikuwa anaelewa ni kitu gani kilichomleta, alikuwa anaelewa. Ukisoma katika Injili ya Yohani ndipo nasema kwamba, je, niseme nini? Nisiipitie saa hii, na tena nimekuja ili niipitie saa hii. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa ajili ya hofu aliingia akaenda akiona kwamba muda umefika, na ndio maana alienda kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini tusikilize vema, na natufundisha jinsi ya kuomba, maana wakati tunaopita katika changamoto, inawezekana unanisikia una shida na matatizo, shida ya mwili, shida ya magonjwa, matatizo kazini, matatizo ndani ya ndoa yako, matatizo ndani ya jamaa lako, Matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali, lakini unamwomba Mwenyezi Mungu. Ninataka unielewe vizuri, naweze kuelewa jinsi unavyoweza kuomba, maana kuna wakati tunataka kumlazimisha Mwenyezi Mungu. Mungu halazimishwe, lakini Mungu tunamsihi, maana yeye ndiye alituamuru tuombe, kama inavyoandikwa katika Injili takatifu ya Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Maana lakini na tuangalie, lazima tuchukue utaratibu wa kujua jinsi tunavyoweza kuomba. Yesu aliomba namna gani? Aliingia, alisogea mbele, akaanguka kifudifudi, akamuomba Mwenyezi Mungu, akamuomba Baba na kusema kwamba kama inawezekana ili saa hii asiipitie. Alisema kwamba ninajua kwako yote inawezekana. Akajitupa chini kifudifudi, akasali kwamba kama ingewezekana nisipitie saa hiyo ya mateso. Akasema, Baba yangu, kwako mambo yote yanawezekana. Kwa Mwenyezi Mungu tunajua kwamba yote yanawezekana. Hakuna jambo isiyowezekana, hakuna jambo liyo ngumu. Lile ambao unasema ni ngumu, yale ambao unaona haiwezekane. Ni kweli, kila mara ninasema wengi wanapewa vyeti kutoka hospitalini, wanaambiwa magonjwa hayaiwezekane, tumeshindwa. Madaktari wanashindwa, au wanakuambia hatujaona magonjwa, lakini unasikia mwili unakutesa, unasikia maumivu na kuumiza, unasikia unaendelea kusikia maumivu. Ni nani anayeweza isipokuwa Mwenyezi Mungu? Ila Mungu anayajua, anatambua shida zako, anajua mateso yako, anajua maumivu yako, maana sio mfinyanzi. Yeye ndiye aliunganisha viungo, yeye ndiye alikuunganisha, yeye ndiye alituunganisha, akaniunganisha viungo viungo, aliunganisha mishipa, akaunganisha mifupa. Yeye ndiye peke yake anayeweza, mara ambapo wadaktari wameshindwa, ndiye anaweza kuunganisha, ndiye anaweza kunisaidia, ndiye anaweza kuniondolea maumivu. Haleluya! Unaelewa hilo, mtoto wa Mungu? Na ndio maana lakini tuangalie tunavyoomba. Yesu anaenda namwambia, anamuomba Baba, ingewezekana. Alimuita, ukiendelea kusoma hata chini, aliendelea kumwita tena, lakini Mungu alionekana kama iko kimya. Mungu akaonekana kama iko kimya, amusikie. Akamwita tena, akasema, Baba, ikiwezekana niondolee kikombe hiki, niondolee kalisi hii ya mateso, maana mauti alikuwa naona najua anapotaka kupitia isinifikie, lakini anasema Baba, isikwe kama ninavyotaka mimi, maana ikwe kama wewe unavyotaka, kwa kuwa ninajua yote inawezekana. Maana kila nachotaka Mungu ni kema, kila Mungu anachochagua ni kwema, maana ndiye anaona tunachopasa upokea, tunapopasa upitia, yeye anajua, anatambua. Na ndio maana mwana wake anamwambia kwamba isifanyike kama vile ninavyotaka au kama vile ninavyofikiria. Mimi ninajitakia kujipasulia njia, ninataka kuangalia njia ninatayopitia, lakini mwambie Mungu, Mungu ninahitaji katimile kama unavyotaka. Haijaisha ninaona ni ngumu, haijaisha maisha ni magumu, ningependa nikuwe kama yule, ningependa nipate kazi nzuri, lakini Mungu wewe unajua ulioniandalia. Ningependa nipate mwanaume mpole, ningependa nipate mwanamke mpole, ningependa nikuwe na amani na wajirani, lakini Mungu mapenzi yakatimilike, maana kwako yote nawezekana. Unaomba namna gani? Tafakari na wewe ukaangalie, na wewe unaomba namna gani? Unamwambia Mungu mapenzi yakatimilike, maana Yesu aliona kwamba mapenzi ya Baba yakatimilike, aliomba. Lakini anatuambia tena, Yesu akaelekea alipoanyanyuka tena, maana alianguka kifudifudi, na yenyewe ni heshima, na yenyewe anatuonesha jinsi tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tujinyenyekeshe. Ikiwa mwana wa Mungu amejinyenyekesha mbele ya baba yake, ameanguka kifudifudi na kumusihi, kwa nini nasi tusimusihi? Kwa nini nasi tuende mbele zake? Kwa nini nasi usinyenyekee? Kwa nini nasi usimwambie Baba, tunajua ni kweli yote nawezekana.
Ni kweli yote nawezekana mbele zake. Ni jambo gani sipowezekana mbele za Mwenyezi Mungu? Mungu akitaka anatenda, na vifungo inavyokuwa imefungwa na vifungua, minyororo inakatika, magonjwa ambayo yanakuwa amekutesa miaka kadhalika, magonjwa ambayo amekuwa amekufunga miaka mzima au miaka kadhalika, anaweza kuweka huru, anaweza kuunganisha, anaweza kukufinyanga upya. Yeye anafinyanga iliyoharibika. Sisi wote kwa ni kazi ya mikono yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunamwambia nini? Unamwambia nini siku ya leo juu ya hitaji yako? Unamwambia nini? Ninajua Baba mapenzi yako, ninajua Baba yote nawezekana kwako. Unaweza kunisaidia, unaweza kuniondolea maumivu haya, unaweza kuniletea amani, unaweza kuniwezesha nikatoa katika hali ya madeni, unaweza kuniwezesha maana, lakini akatimile kama unavyotaka we mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini tunaelewa kwamba Yesu aliendelea akarudia nyuma, akamkuta Petro, akamkuta Yakobo na Yohane wamelala. Alikuwa ameacha, amewaambia ombeni, kaeni na kukesha, maana ambia wakesha pamoja naye. Aliwaambia wakesha wakiomba, wakiomba pamoja nao, waombe pamoja naye katika kipindi hicho kigumu, lakini walisahau. Na ndio maana kila wakati Kristo anatuambia tuombe, tuombe, kesha ukiomba, tenga muda maalumu wa kumtukuza na kumuhimidi Mwenyezi Mungu. Maana walikuwa wameelemewa, wakasinzia, wakalala, anawakuta wanalala. Aliwaambia akawaacha wakae wakakeshe, kama alivyotuambia tuombeni. Anatuomba tuombe kila mara bila ukoma, tuombe. Maana yake wakati unapochoka, wakati unaposhindwa kuomba, ndio muovu anakuja, ndio muovu anakuja. Lakini Yesu ambaye amekupigiliwa, Yesu ambaye amekupigiliwa msalabani, leo ananiambia kesheni nikiomba. Kesheni ukiomba, usikate tamaa, haijalishi unapita katika magumu, lakini jua kwamba Yesu aliomba Getsemani, alimwambia Baba, akamwita tena, Mungu akakuwa kama kimya, Mungu akakuwa kama asikie tena, alirudilia tena. Ukiendelea kusoma, alirudilia tena, kaanguka kifudifudi, akamuomba tena, ila akasema vile vile alivyosema mwanzo, akasema ikiwezekana saa hii nisiipitie, uniepushe kalisi hii, uniepushe mateso haya, lakini Baba, ikawe kama vile unavyotaka, itimilike unavyotaka, na sio kama ninavyotaka, na sio kama ninavyotaka. Haleluya. Akarudia tena, akawakuta wanafunzi wanalala. Hao watatu amewakuta wamelala. Akamwambia Petro, Simoni Petro, umelala? Hakuweza ukesha hata saa moja. Maana Mungu anahitaji tuombe, ndugu zangu. Hakuweza, nasema hakuweza, maana kuhesabu masaa, hakuweza hata kuomba kukesha hata saa moja. Maana akasema ombeni, maana msije mkaingia katika majaribio. Na ndio maana anasema kwamba kisha akawaambia, kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribio. Roho inataka lakini mwili ni midhaifu. Maana miili yetu ni midhaifu, na inapoonekana udhaifu, na ndipo muovu Ibilisi anapata nafasi. Anavyoona kwamba uombe, umeamuka hivyo, umeenda kazini bila kuomba, umekula bila kuomba, umesimama unaingia ndani ya gari yako bila kuomba, unatoka kazini bila kumwambia Mungu asante. Unapokuwa na udhaifu, unapojisikia utake kuomba, maana tuombe kila wakati kama unajisikia, lakini ni lazima tuombe. Sio kila mara utajisikia nguvu ya kuomba, lakini ni lazima tuombe. Ni lazima uombe, maana tunapoacha kuomba tunampa nafasi yule mwovu shetani, tunampa nafasi Ibilisi. Maana Ibilisi anakuja wakati naona udhaifu, anapoona udhaifu na ndio anapata nafasi ya kuingilia, na ndipo anapata na mlango wa kuingilia. Na ndio maana Yesu anatushauri Leo ananiambia, leo anakuambia, ombeni msije mkaingia katika majaribio mabaya. Majaribio mabaya, maana muovu anangojea wakati unapokuwa mdhaifu, wakati unaposhindwa kuomba, wakati unapokwenda kulala haujaomba, na ndipo utaona mambo ya ajabu ajabu, utaona ndoto za ajabu ajabu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unapomwita Yesu na kumwambia usiku huu, ninaomba damu yake nifunike, nimejiweka chini ya mikono yako, ninaomba ulinzi wako, ninaomba ukanifunike na ufunike nyumba yangu, na Yesu atakufunika, na Yesu atakulinda, na atakuondolea yale kila mipango ya mwovu shetani na kila ndoto za ajabu ajabu ataziondoa juu yako. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, tumeitiwa kuomba, tumeitiwa tena jinsi ya kuomba na kutambua kwamba tusimlazimishe Mwenyezi Mungu, maana tunajua Mungu anajua shida zetu, anajua matatizo yetu, anajua tunayohitaji, anajua shida ya miili yetu, shida ya magonjwa yetu, anajua kile unachokitamani, anajua yale yote unayoyatamani moyoni. Ila leo anza kujifunza kusema, Bwana, ninajua yajua yote, mapenzi yakatimilike. Maana unajua kama madaktari wameshindwa kwa magonjwa yangu, unajua kama ameandika haya, lakini Mungu wewe ni mfinyanzi, wewe ambaye uliniumba, wewe ambaye ulinifinyanga, mapenzi yakatimilike. Maana ninajua unaniwazia mema, maana ninajua ninaishi kwa neema tu, ninajua unanipangia mema, umeniwazia mema, na ndio maana ninapumua, na haya mengine ninakutegemea wewe, mapenzi yakatimilike. Utaona milango ya Mungu ikifunguka, utaona msaada kutoka juu kwa Baba. Ila ukiogopa dhambi, ukijitenga na uovu, ukijitenga na uchafu, maana kila mara ninaukumbusha, kinachotenganisha binadamu, kinachozuia maombi yako ni uovu. Uovu, zambi. Maana zambi, Mungu apende zambi. Mungu anapenda wenye zambi, lakini hapende uovu, hapende zambi. Na ndio maana kinachokutenga ili Mungu asikuwe karibu ni uovu, ni zambi. Ndiyo itazuia uwepo wa Mwenyezi Mungu, ndiyo itazuia chemchemi ya Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Naomba ya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aende kukufundisha zaidi, aende kukuletea utafsiri katika muda na saa hii, katika siku ya leo, ili uendelee kukua kiroho, uendelee kusonga mbele na uendelee kujua jinsi unavyoendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Amina. Ubarikiwe sana. Basi tunafikia wakati mwingine ambao ni wakati wa mahitaji, wakati wa kuinua hitaji zetu. Basi tunawaamini Yesu ambaye alipigiliwa msalabani, yeye aliyoomba ili Mungu akakuwa kama kimya, akanyamanza kimya, ikaonekana kama amekuwa kimya. Lakini yeye ambaye alikubali kuteswa kwa ajili yangu, kuteswa kwa ajili yangu ili mimi nipone. Maana kwa damu ya Yesu tumepona, kwa kupigwa kwake. Alikubali kubeba huzuni zetu, alikubali kubeba huzuni zangu. Mkabidhi yale ambayo aliyo katika moyoni mwako, yale anasababisha usiweze kulala, usiweze usinzia, usiweze kutulia, maana anakuletea manunguniko, unaumia moyoni. Yesu iko mahali hapa kusaidie, mwelekeze, mwambie Bwana, ninajua yote inawezekana. Inawezekana kwa sababu haujapata mtoto, kwa sababu umepatwa na shida, kwa sababu ya magonjwa ameandamana na wewe muda mrefu, kwa sababu umefukuzwa kazini, kwa sababu una kazi, una cheti, umesoma, umekaa miaka kadhalika, imefika miaka 10 haujapata kazi yoyote. Unaolifanya lifanikiwe, biashara imeporomoka, imeporomoka, masomo nasoma haende, umekosa, unahitaji kuolewa, lakini haone mchumba, haone ambaye anakuulizia. Unahitaji kuoa, huna uchumi, kila ambacho kiko ndani ya moyo wako. Unahitaji amani kazini, unahitaji utoa mahakamani, maana umehukumiwa, umesingiziwa. Ende kumwambia Yesu anaojua ukweli, aende kukutetea.
Mwambie ninajua kwako yote nawezekana. Tuombe na tutaombea amani, na taenda kuombea tena walio wagonjwa. Basi ninapoombea wagonjwa, shika kwa mkono wako kwa ishara ya imani. Shika mahali panapoumia, gusa na mwambie damu ya Yesu inatosha. Mwambie Yesu, niguse, nitakuwa salama, nifinyange. Ninajua kwako yote nawezekana. Ukiachilia damu yako nitakuwa salama. Nyosha, mwambie nyosha mguu wangu, mwambie nyosha mkono wangu, mwambie inua mkono wako, mwambie ninyoshe, niguse, gusa tumbo langu nitakuwa salama, gusa kichwa changu, gusa kifua changu. Mwambie usijiachilie, omba, jiweke wazi mbele zake na kujua. Mwambie nifinyange Baba, unganishe mishipa yangu upya, nifinyange upya, nifinyange, rekebisha ilivyoharibika ambavyo madaktari wameshindwa. Haleluya, tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana umetuonesha mfano mzuri wa kukutegemea na kujua yote nawezekana. Basi tunakuja mbele zako Bwana, mimi pamoja na msikilizaji wangu, tukilitukuza jina lako, tunasema asante kwa ajili ya damu ya mwanako Yesu Kristo. Tunasema asante kwa ajili ya mateso ya mwanako Yesu Kristo, maana mateso yake tumepona, kwa kupigwa kwake tumepona. Maana yeye ambaye alikubali kuzibeba huzuni zetu, alikubali kubeba mateso yetu, na leo akabebe huzuni ya mama huyo, akabebe mateso ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo, mateso ya magonjwa, mateso ya kazi, shida na taabu ako nazo ndani ya familia yake, ndani ya nyumba yake, ndani ya majirani yake, mateso ya mwili. Bwana usinyamanze kimya. Na ndio maana ninawaleta wote mmoja baada ya mwingine, ambaye amemwekea mkono mwingine mwenzake, amewekea mtoto wake ambaye anamtunza au anamtunza, ambaye anamuunguza muda na saa hii, ama amejiwekea mkono mwenyewe mahali pana anapoumia. Bwana Yesu, ninasema tembea, achilia damu yako Bwana ya thamanika, achilia damu yake kadondoke, maana ni ile damu ambayo imetukomboa, ni ile damu ambayo imetoka ruavoni, ni ile damu ambayo imetoka kichwani, ikaiachilie tena ikatoke, ikatoe kwa ajili ya kansa hiyo, ikatoe kwa ajili ya ukimwi, ikatoe kwa ajili ya magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya maini, risa raba rita rabaka rabaka sikorobokosika rita kasaka rabakasaka rimakasaka robokosaka rita rabababababababasaka rimakasaka malika kutoke Bwana kwa ajili ya tumbo, ya tumbo ya mama huyo, ya tumbo ya baba huyo, ikakutoke Bwana, ikatoke tena ambaye inateketeza. Bwana ponya roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya roho na mwili. Usimwachilie anaojiweka wazi mbele zako, anahitaji mguse Bwana, damu yake kamdondokeye, damu yake kamweke huru, maana ninajua uwezo na utendaji wa damu yako Bwana. Ni ile damu iliyotoa Getsemani, ni ile damu iliyopigiliwa Bwana, ni ile damu ilipochomwa mkuki, halitoka maji na damu, ilitoka damu na maji, ikamdondokea mama huyo, ikamdondokea baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo, magonjwa yakatoweke, magonjwa ambayo alikuwa hajaeleweka mbele ya madaktari. Bwana, wamefanya uchunguzi wamekosa, lakini anaendelea kusikia maumivu, anaendelea kusikia maumivu, anaongezeka. Bwana, wewe ambao ni mfinyanzi, wewe ambao uliunganisha mishipa ndani yake, uliunganisha minofu ndani yake, uliunganisha mishipa, mifupa ndani yake, anasema mfinyange tena. Bwana, ukamfinyange, muguse, magonjwa yatatoweka. Nyosha mkono wake, nyosha mguu wake, mkono wa kulia, mguu wake wa kushoto, nyosha Bwana, nyosha, nyosha mgongo wake, nyosha mgongo wake, nyosha shingo lake, gusa macho yake, kichwa chake, Magonjwa gatoweke Bwana, usimwachilie kamwe, ambaye amekutegemea, ambaye ameita jina lako, ambaye amesema najua kwako inawezekana. Bwana, mapenzi yakatimilike, ukamfute machozi, ukarekebishe ulivyoharibika kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Bwana. Maana ninaita sio damu ya mnyama, damu ya mnyama haiwezi kumsaidia, sio damu ya mbuzi, ya ng'ombe, sio damu ya kuku, hata sio damu ya nguruwe, lakini ninaita damu yako Bwana. Nirisarabasakarikarabaka koroma mamasika rima babababababasika riterababababasaka riterabababasika rabasaka rabasaka rabakosika riterabasaka. Asante Bwana Yesu, endelea kufungua walio chini na tumbo Baba, ambao tumbo zimefunga, maumivu Baba ya estoma, maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, ninaachilia damu ya Yesu. Tumbo inaachilia, tumbo inaachilia. Waliokuwa na harisha na kutapika, ninafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwafungua. Gusa aliyokulilia Bwana, anaotoa machozi kwa ajili ya maumivu ndani ya ruwafuni mwake, anaosumbuliwa na vichomo, nafuta kwa damu ya Yesu. Anaosikia vitu natembea ndani ya mwili wake, imeandamana ndani ya mwili wake, amefanya kila aina, lakini ilishindikana muda mrefu. Lakini Yesu kwa siku ya leo, maana mbeu ulitokwa na damu, ambao ulitokwa na damu, ulikubali mateso, ulikubali ukachukua huzuni zetu, ukachukua magonjwa yetu na mashida zetu. Tawala Bwana, chukua magonjwa hayo, chukua magonjwa hayo ya kansa, chukua magonjwa hayo ambayo katika ziwa ya mama huyo, chukua ndani ya kizazi cha maana ambapo katika kiungo ambao kimeharibika ndani ya baba huyo, binti huyo, magonjwa hayo Bwana ukayateketeze, ukayafute, ukanyoshe Bwana, mumbie matiti mapya, mumbie maziwa mapya Bwana, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke mahala ambapo madaktari wameshindwa Bwana. Yesu, wewe ni mfinyanzi, tumekuona wewe ukiwafinyanga, tumekuona Bwana ukiwagusa, tumeona Bwana ukiwatengeneza. Na huyo ambaye anakungojea siku ya leo, na huyo ambaye analia kwa ajili ya presha, kwa ajili Bwana ya kisukari, kisukari kinamutesa kila mara ni kupanda, kila mara ni kushuka, presha inapanda na kushuka. Bwana ukarekebeshe, Bwana ukaiteketeze, Bwana ukawarekebeshe. Na wengine umewaponya Bwana, umewaponya, uliwagusa. Gusa na mama huyu ambaye amekutegemea, huyu ambaye Bwana moyo amefungua, anahitaji kufinyangwa, anahitaji kuumbwa upya, ukamguse Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Shukurani zote ni zako Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, ninalitukuza jina lako. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai Bwana, wacha nikutukuze. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tembea Baba katika ulimwenguni. Tunaomba amani kwa ajili ya mataifa Jehova Jire, tunaomba amani juu ya wafalme Baba, ukawawezeshe Baba. Fungua Mungu wetu akili naye ukawajaze hekima yako Baba. Tembelea wafalme, viongozi Jehova, ukaondoe moyo wa kutegewa, moyo wa vita, ukaondoe uwaje Bwana. Leta hekima Baba ndani ya watoto wako, leta hekima ndani ya wafalme wako Bwana. Tembelea mainchi tofauti ulimwenguni, tukiileta Bwana na Ukraini, tukiweka Rusilande Baba, watembelee Jehova Jire. Mungu, simamisha makosi ya mauaji Bwana, maana naochinja ni Ibilisi. Teketeze ukamunyang'anye Bwana, muwanyang'anye upanga wa kuua, upanga wa kuua Bwana. Tembelea Israeli Bwana, tembelea Egypte, Sudani Bwana, tembelea Kongo, tembelea Israeli Bwana, tembea katika mataifa mengi na vita Baba, badilisha, leta amani. We unaitwa Shalome, Mungu wa amani. Rabasakarika rabasi ritakata kotorobokota. Wewe peke yako Baba, wewe ndio unaweza utuliza mawimbi, ukawakabise upendo Baba, ukarudisha, ukatulize, ukapromosha mipango ya maovu shetani juu ya ulimwenguni Bwana, ukatuepusha na wandala shetani, ukatuletea amani Mungu wetu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tembelea Bwana walio wajazito, tembelea Bwana wanaokutegemea, ambao ni wajazito, wanahitaji kujifungua salama, wanahitaji kujifungua wiki hii salama, watapojifungua mwezi huyo Baba wakuone Bwana, ukamwezeshe mama huyo Ambaye amekata tamaa, ameona amezidisha wiki, amezidisha masiku, lakini Bwana ukamwambie tayari umesikia Bwana, akuwe na amani na utulivu, maana atajifungua salama kwa uwezo wako Bwana Yesu. Asante kwa Bwana nao kuelekea hospitalini, asante kwa wale wanangoja ujifungua Bwana, ukawawezeshe na kuwatawala, wajifungue salama, wajifungue watoto Bwana ambao walio katika hali ya kupasuliwa, wale ambao kunafanyika operation Bwana Mungu kasimamie Yesu Mesia, ukarekebeshe Bwana ili waweze ukaweze kugusa mtoto na mama, gusa na wengine Bwana ambao ni baba ni mama iko katika hospitalini, ambao nasubiri kufanyia upasuaji Bwana, upasuaji kahusike na wewe Yesu. Asante Bwana Yesu, endelea kugusa basi, gusa na wanaoitwa watasa ambao muda na saa hii Bwana wanatamani upate watoto, wanakutamani, unaenda kutumaini Bwana, ambao hajatumaini Bwana mizizi, hajatumaini waganga wa kienyeji, usimwaibishe Bwana, na siku moja ukaifungue tumbo lake, ukafungue kizazi chake Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Rabasaka rimakasaka ritarabasindabasaka sindarabasaka sindarabasaka. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unaendelea kufungua, asante kwa yale unaendelea kuyatenda, maana wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, wewe ndio matumaini yetu. Asante Mungu wetu. Bwana, tunaomba amani ndani ya familia zetu, tunaomba amani ndani ya jamaa zetu. Angalia mama anahitaji amani, anahitaji amani baba katika ndoa yake, anahitaji amani ndani ya jamaa yake kazini, anahitaji amani ndani ya wajirani. Bwana ukamwezeshe. Asante Mungu wa amani, achilia amani, achilia amani ndani ya familia, achilia amani ndani hapo kazini, achilia upendo na uelewano katika jina la Yesu. Na yule ambaye analia anatoa machozi kwa ajili kazi ni mateso, kazi wanamutenga, kazi wanamubagua, Bwana ukamwendelee, ukamutembelee, ukarekebeshe Bwana, asiache kazi kwa sababu ya jambo hilo. Yesu ukamusimamie, rekebesha alivyoharibika Bwana, ukaleta upendo, ukaangamiza ubaguzi, ukateketeze Bwana ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa mkoa, kudharauliwa Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante jamadari mkuu. Tembelea Bwana, anahitaji kazi, anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa. Mtawala uchumi wake, tawala Baba biashara vyake, tawala Baba mifugo yake, tawala mashamba yake Bwana. Muwezeshe mtoto wako ambaye anakutegemea na kuomba Bwana, anahitaji msaada kwako, anahitaji kusoma, anahitaji kusoma, anahitaji Bwana aendelee kusoma, anahitaji Bwana upata kodi, ukamuwezeshe Yesu Mesia. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu. Bwana, ninaomba amani kwa wanaosafiri, ninaomba ulinzi Jehova, angamiza mauti ya ghafla, ajali shetani alizozipanga na zifunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Risikarasaka risikarasaka rabasaka, katika jina la Yesu ninafunga Baba, ukasafiri na mtumishi wako, safiri na mtumishi wako Bwana, safiri na watumishi wako wanaenda kuitangaza habari njema, wanaoipeleka injili Bwana, ukaendelee kuwa pamoja nao, ukaendelee kuwaongoza waweze kufika salama. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Asante Mungu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, unayajua mahitaji ya watoto wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na tumbo na zao ya tumbo lako. Ubarikiwe unapotoka unapoingia. Bwana anakupenda. Ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Tafakari ni tafakari juu ya mwisho wangu. Ukatafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi kamwe. Na usiogope kumtangaza huyu Yesu. Kila mara ninakwambia, ninaukumbusha. Ambia rafiki zako, usiogope kazini, Unapokuwa shuhudia huyu Kristo, mwambie rafiki zako, ili siku moja asije akakuhukumu akisema kwamba ulikuwa sio rafiki bora, maana ulinipa kila kitu, ila umenificha habari ya Yesu, ila umesahau kuniambia kuna uzima wa milele, umesahau kuniambia kama kuna uhai wa milele. Isije katokee kwako. Ambia ndugu zako, rafiki zako bila kuona hofu. Ubarikiwe sana. Tutazidi tena wakati Mungu akinipa kibali. Kwa heri.